Asante sana Catherine Kahabi kutoka studio namba 1. Na mpendwa mtazamaji, ni wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kama kawaida studio niko na mchambuzi wetu Elvan Istambuli. Mada tutakayojadili leo ni kuhusu ripoti ya ukaguzi wa mali za Chama cha Mapinduzi CCM iliyokabidhiwa kwa mwenyekiti wa chama hicho Rais Dr. John Pombe Magufuli hivi karibuni, ambapo taarifa za awali zinaonyesha kwamba mali za chama hicho zimeliwa na wahusika wakuu ni vigogo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Istambuli, ripoti ndio hiyo imekabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais na tayari taarifa zinaonyesha kabisa kwamba baadhi ya wahusika ni vigogo ambao wamekuwa ndani ya chama hicho kwa muda mrefu. Hii inatoa picha gani?
Inatoa picha kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais Magufuli ameshtuka, inawezekana baada ya kuona chama hakina kitu, wakati chama kina miradi mingi. Chama cha Mapinduzi kina majengo ambayo ni vitega uchumi. Chama cha Mapinduzi kina viwanja vikubwa vya michezo hapa nchini. Chama cha Mapinduzi kina maegesho mbalimbali. Chama cha Mapinduzi kina ofisi nyingi sana kubwa kubwa ambazo zina maduka na vitega uchumi mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri mwenyekiti wao mara baada ya kupewa hiyo kofia aliona kwa nini chama kina vitega uchumi vikubwa vikubwa lakini kina ukata, na ndio maana akaamua aunde ile kamati kuchunguza kama kuna ubadhirifu ndani ya chama. Na ninavyoelewa mimi ni kwamba ile ripoti ambayo imetolewa imekabidhiwa kwa rais, sio kwamba ni serikali kwamba ataamua kwamba maadamu ripoti iko hapa, Azizi umetajwa, basi weka mahakamani. Hapana. Kichama ile ripoti itapelekwa kwenye halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi baada ya kujadiliwa na kamati kuu ya chama, alafu maamuzi yatatoka kwenye vikao vile vya chama. Kwa hiyo pale mimi naamini kabisa kwamba kama kuna kiongozi yoyote ambaye amefanya ubadhirifu, basi tutamjua hapo, na naamini kabisa kwamba atawekwa hadharani.
Kama tetesi zinavyosema kwamba katika ile orodha ya watu ambao wamekuwa kikidhulumu chama hiki kwa muda mrefu, viongozi wao ni miongoni mwao wapo makada wa muda mrefu. Kama taarifa hizi ni za kweli, unafikiri dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kupambana kwa maana ya mwenyekiti wa chama kupambana ndani ya chama chake kukisafisha itawezekana?
Mimi naona itawezekana kwa sababu mwenyekiti wa CCM yeye ni kama kiongozi tu wa kikao pale, lakini uamuzi huo unatolewa na wanachama, na ulimwengu wa sasa hakuna mwanachama yoyote ambaye atamtetea mtu ambaye amefuja mali za chama au mali za umma, kwa sababu ndani ya vyama sasa hivi lile wimbi la walaji, yani mtu anajinufaisha yeye na familia yake, kwa kusema kweli hakuna. Na tumeshashuhudia huko nyuma mpaka mawaziri wameshawahi kupelekwa mahakamani na wakafungwa jela.
Ili sasa kuzuia hali kama hii isitokee tena, kwa sababu sasa hivi tunasikia kuhusu Chama cha Mapinduzi, lakini muda mfupi uliopita pia tulisikia baadhi ya taasisi za kidini mali zake zinakuwa zina figisu figisu, watu wachache wananufaika kwa kupitia mgongo wa taasisi kubwa. Unafikiri nini kifanyike ili kuzuia hali kama hii?
Kwanza naamini kabisa kwamba ndani ya ripoti hii ya Chama cha Mapinduzi waandishi au wanakamati wa kamati hiyo watakuwa wametoa solution kwamba chama kifanye nini ili kuzuia mianya ya ufujaji wa fedha za chama, na hata kwenye taasisi mbalimbali au za kidini au za binafsi na kadhalika. Miaka ya leo kama ninavyosema kwamba ni ngumu sana mtu kukuachia, anaona kabisa kwamba umetoboa pale unafaidi peke yako, alafu watu wanakuchekea tu kama ilivyokuwa huko nyuma. Sasa hivi watu wana hasira sana na watu ambao wanajinufaisha wenyewe badala ya kunufaisha taifa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi ripoti hii ikienda itawasha moto mkubwa sana, na nafikiri itakuwa fundisho kwa wale ambao wanapenda kula vya bure huku wakijinufaisha yeye na familia yake.
Ni swala la muda, bila shaka tutafahamu nini ambacho kitajiri na tutafahamu ni akina nani ambao wamehusika na sakata hili. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Aziz Hashim, nilikuwa na mchambuzi wetu Elvan Istambuli, na kurejesha studio namba 1 kwake Catherine Kahabi kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.